Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba niko nje na studio na sehemu niliyopo kidogo kuna mvua mvua fulani hivi. Sasa nimeona bwana, wacha nikusogezee tupige mastori mawili matatu tuweze kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Issue ni story ya mwanadada Zuchu kuweza kuposti video ambayo Zuchu bwana amemwandalia mwanaume wake baada ya kutoka kwenye show ya CAF. Amemwandalia mwanaume wake vitu vizuri, sehemu ya mazagamuano, kitanda amekitandika vizuri kabisa Zuchu, mauaua kama yote na nini, unajua zile. Sasa baada ya kuwa imepostiwa hii video,
Baby's Back inaitwa hiyo. Kifuatacho TV nadhani wenyewe mnaelewa.
Eti nile chukuchuku, mambo yangu yako sawa, nishashiba kukukuku, zote ni choyo na sijali, ndiyo sina waumiza. E Mungu wangu tafadhali kaa.
Naona maoni ya watu ni mengi kweli kweli, ambapo huyu akaja akasema kwamba hila mimi huwaga namuonea huruma sana Zuchu sometimes. Basi tu yani anatumia nguvu nyingi sana, anajitahidi mwenyewe. Uje upande wa Diamond sasa, anamtumia kama mke miaka 4 kwenye mahusiano, hakuna uchumba, hakuna lolote, ni kumlala tu, anasema na kumchezea tu. Then anakuja kumuoa mwaka mmoja, ndoa chali, huyo kashaenda kubinya binya maparachichi mengine. Miaka 4 huyu Zuchu anasomea udaktari, na wewe Diamond unamchunguza nini sasa? Si umuoe umweke ndani. Na anasema kwamba kila kitu mnachokifanya ndicho tunachokifanya wanandoa. Huyu akaja akasema pia kwamba ya watu unaandika hayo yote, maisha ya watu wewe unaandika hayo yote. I hope you are this focus na maisha yako. Sasa kwamba yani wangekuwa wameweka maisha yao private, wala tusingeandika magazeti, ila wametushirikisha mashabiki, tuna kila haki ya kusema chochote. Anasema wewe ndio focus na ufukara wako, mimi naandika kufurahisha genge, wewe unachukulia maisha serious. Look at kwamba look at me where I am, na wewe mwenzangu je? Anasema kaa mbali na mimi, sio kila mtu kila anaye comment humu ni sukanunu kama wewe. Anasema kwamba narcissistic, furahi ukifocus na maisha yako. Anasema kwamba wewe mbono na focus na comment yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwani Zuchu ndio wa kwanza kukaa kwenye mahusiano miaka 4 bila uchumba na ndoa? Hebu walimwengu acheni nongwa kwenye maisha ya watu jamani. Au ni kwa sababu yeye ni msanii? Mbona wapo watu kibao tu wanakaa miaka zaidi ya hiyo? Mwacheni mtoto wa watu. Anasema kwamba wapo mpaka waliozalishwa nje ya ndoa ila hawasemi, wanamsema Zuchu. Haya ni makubwa jamani. Anasema kwamba ni chuki tu, ni chuki tu ndo kitu nilichokiona. Sidhani kama mtu atalazimisha ndoa kwamba nioe, mwanaume mwenyewe ataoa tu. Tena huyo Mondi siku ambayo atataka kumwoa Zuchu hatashauriwa na mtu yeyote yule kwamba oa. Mbona Zuchu anashinda na kwamba mbona mtu anashinda kwamba mbona Zuchu hana shida na mtu. Anasema kila mtu na maisha yake bwana. Akaendelea kusema kwamba mwacheni msichana wa watu jamani, kwani yeye ndo wa kwanza kukaa kwenye mahusiano muda mrefu bila ndoa na uchumba au uchumba. Yakasema kwamba mtu anaandika barua yote hiyo au utasema ni ya kuomba kazi. Kwa sababu kwamba kwani mwenzangu wewe umeolewa au imekuwaje? Anasema kwamba na naona umeandika kwa uchungu kweli kweli. Hivi hata ungekuwa wewe ndio Zuchu ungempenda kweli Diamond mtu akuchezee miaka 4 bila kukuoa?
Yakasema pia kwamba umuonee huruma kawa dada yako huyo, kwanza wewe umeolewa. Actually akiolewa dada yako inatosha, achana na Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba hana akili yeye, anasemaje huyo? Anasema kwamba hana akili yeye, kama anajua maisha yeye kama anajua maisha anatafuta nini? Aseme ukweli huyu naye ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Yakasema pia kwamba kifuatacho ni kunyanduana tu, ila Diamond bwana. Yakasema pia kwamba wanatutamanisha tu, anasema na hiki kibaridi cha mchongo tu. Yakasema pia kwamba nialike nije nikupatie joto. Yakasema kwamba leo kwa bibi msanii kesho kwa yule, kwamba leo kwa bibi msanii kesho kwa yule bibi mtangazaji mzuri mzuri. Huyu akaja akasema pia kwamba uliwaona wapi? Ila mnajua kujifariji nyie. Huyu akaja akasema kwamba kujifariji na kajifariji na wewe, anasema kwamba upo dunia ipi ndugu yangu? Maana wale watu wana date wanamuongelea Ali hapa. Kwa sababu kwamba wewe ndo tukuulize uko dunia gani? Mnafosi penzi ambalo hata alipo. Kwa sababu kwamba mvua hizi utakuwa una njaa, kula ushibe, mengine yaache kama yalivyo. Kwa sababu kwamba hilo limekuchoma, ila timu Mange Kimambi bwana, mnakuaga na mnakuaga na maluelue, na anasema kwamba na hili penzi mpaka likupe kiungulia. Yakasa kwamba kitaalamu hii inaitwa huyu akaja akasema pia kwamba wanaumia kuna yule mtangazaji wa kike anafichwa kama utumbo. Anasema kwamba na kumtumia yule Juma Lokole amtukane Zuchu. Hajui kama Juma Lokole mwenyewe anamuogopa Zuchu. Yakasema pia kwamba tena pole yake sana, angejua huyo Baba Levo mwenyewe akakomenti kacheka. Yakasema pia kwamba jana wamekulana, si ndio? Yakasema pia kwamba hapana, ni leo mpaka saa 1, kwa sababu kwamba walienda studio after. Yakaja akasema pia kwamba kinachofuata nyie wenyewe mnakielewa, ila Simba bwana. So watu wanacheka sana kauli, wanaisema sana kauli ya Diamond Platnumz.